Sio kwa surprise hii. Karibuni.
Asante sana. Tony, vipi maendeleo yako?
Naendelea vizuri tu.
Sio vizuri kivile, japo tunahakikisha na kuwa sawa.
Abby, asante sana pamoja na Suzi kwa sababu mmekuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha ya Tony na familia yangu pamoja na mimi pia. Hata sijui nini cha kuwalipa.
Sisi ni kama ndugu, hivyo hakuna haja ya kutoshukuru. Vipi lakini harakati zinaendaje?
Zinaenda vizuri. Tony, vipi, tutaongozana leo kwenda nyumbani? Maana ni muda sasa hujafika toka tumerudi kijijini.
Kingu, najua unahofia kumbukumbu za marehemu baba yako, lakini kwenye maisha lazima upambane na changamoto au uoga ili kuushinda. Sawa?
Mimi naona msimlazimishe. Kama bado hayuko tayari mwacheni tu. Atafanya maamuzi mwenyewe.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Afande, kazi yako ya jana imekamilika.
Kazi nzuri. Na ndio maana unaaminika. Sasa kwa maelezo ya Mnira jinsi anavyoeleza hapo, bila shaka babake na Mnira pamoja na Maina wanajihusisha na biashara za madawa kulevya.
Ndiyo. Na ninavyoona madam bado anaendelea na hiyo biashara.
Kwa maana hiyo sio tu kesi ya mauaji, lakini pia na kujihusisha na biashara za madawa kulevya. Tunachotakiwa sasa hivi ni kuhakikisha tunakamata vijana wake wote. Sasa watapelekwa mahakamani kwa kosa la kujihusisha na madawa kulevya na mauaji ya Pasa, na lazima tuhakikishe tunafanya kazi kiumakini ili hawa watu wasichomoke, wafungwe. Sawa sawa.
Sawa kamanda.
Kingu, ni kitambo sana hujafika hapa.
Tony, karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Umezaliwa hapa na kukulia hapa mpaka kipindi kile ulipopotea.
Ni hata sikumbuki chochote.
Kwa sababu ulikuwa mdogo sana, hivyo sio rahisi kukumbuka maisha ya hapa.
Ni kweli. Ngoja nikuchukulie picha za mama yako ili uweze kumuona.
Usiogope chochote, hapa ni nyumbani kwenu.
Siwezi kuogopa chochote.
Huyu ni mimi na huyu ndo mama yako.
Kumbe mamangu alikuwa ni mzuri kiasi hiki.
Kweli Alikuwa pisikali sana kiasi kwamba baba yako alikuwa haambiwi chochote.
Acha maneno yako Believe. Picha nyingine ni hii hapa. Umeona, hii ndio ilikuwa siku ya ndoa yetu. Hapa bado hujazaliwa. Na hii hapa ni picha yako ukiwa mdogo.
Karibu.
Huyu Munira atakuwa na matatizo gani? Maana hii ni mara pili nampigia simu alafu apokee.
Madam, umeniita?
Leo nitakuwa na wageni wangu. Baada ya hapo sitarajii tena kupata wageni wengine.
Sawa madam. Wakifika mimi nitakupa taarifa.
Kitu kingine, kwa mtu yeyote ambaye hautamuelewa, kama akisimama maeneo ya nyumbani au kupita, basi naomba unipe taarifa.
Sawa.
Sawa, unaweza kuondoka.
Haya madam.
Nyie hangaikeni tu hapo. Mimi nikija hapo nawafunga.
Wewe unamuelewa?
Sasa kama muelewi mimi nitamuelewaje?
Munira? Munira?
Kamwangalie chumbani kwake, huenda akawa amelala.
Sidhani, maana hana kawaida kulala mchana.
Vipi, umemwona?
Mbona chumba cheupe? Huyu itakuwa ameenda wapi?
What? Hebu ngoja nimpigie simu. Simu inaita tu. Hapokei.
Isije ikawa ametoroka.
Ngoja tumpigie Magi. Halo. Salama tu. Ila Munira hayupo hapa nyumbani. Hata nguo zake pia hakuna. Tunahofia isije kawa hivyo. Haya, sawa.
Sawa. Mbona haukutupa taarifa? Haya. Sawa.
Anasemaje?
Anasema tusiwe na wasiwasi, hawezi kwenda mbali, na Mage amehamishwa kikazi, inatakiwa asafiri, na kesi amemkabidhi Afande Masalia.
Huyo mtu alomkabidhi anaweza kafanya kazi vizuri kama Mage.
Mimi na wewe tunamwamini Mage, sidhani kama kunaweza kukawa na wasiwasi kuhusu hilo.
Na mbona hajaniambia kama anaondoka?
We ni rafiki yake, huenda angetafuta muda wa kukupigia simu na kukujulisha.
Sawa.
Birifu. Naamini bila shaka kila kitu kiko sawa, si ndio?
Hapana afande, Munila amekimbia nyumbani.
Yaani unamaanisha nyumbani hayupo?
Ndiyo,
Tangia lini?
itakuwa ni leo, maana tulitoka na kwenda kwa Abi, baada ya kurudi hatukumkuta.
Hivi unajua Munila kwenye kesi ni mtu muhimu sana. Na endapo tu atakosekana Munila, naweza kuharibu kesi nzima hii. Kwa hiyo lazima kwa aina yoyote ile Munila tumkamate. Sawa sawa? Hebu ngoja hapa nimpigie undercover Abduli. Huenda anaweza kawa ni msaada wa haraka sana kwenye issue.
Mkuu.
Abduli. Ya. Kuna kazi nataka nikupatie mara moja hapo na uweze kuifanya haraka iwezekanavyo. Inavyoonekana Munila hayupo nyumbani kwao. Kwa hiyo huenda napanga njama za kutoroka. Nahitaji umpigie simu sasa hivi na umdadisi yuko wapi. Na ukishajua hakikisha haraka iwezekanavyo tunamfikia na tunamtia mikononi. Sawa sawa?
Sawa kamanda. Nakurudia sasa hivi.
Ngoja tusubirie majibu ya Abduli. Bila shaka ataleta majibu ambayo atakuwa na matumaini. Sawa sawa?
Hello.
Kipenzi changu, nimekumisi sana. Nikaona nikupigie simu angalau nisikie hata sauti yako.
Nimekumisi pia my love.
Vipi? Unafanya nini sasa hivi?
Nipo natandika kitanda chako, pia nikimaliza nitafanya usafi.
Ina maana upo geto kwangu?
Ndiyo, nimekufanyia surprise.
Karibu, tulia hapo. Nikitoka kazini kesho asubuhi nitakukuta.
Sawa.
Nakupenda mama.
Nakupenda pia.
Mwingine simwazi na switch mazima.
Uzuri hicho chumba nimepanga kwa muda tu. La sivyo ningempeleka nyumbani kwangu. Si angeona vyeti vyangu na sare zangu za polisi na angejua kuwa mimi askari. Kamanda, Nila yupo nyumbani kwangu. Nadhani amekimbilia huko.
Sawa, ila kuwa naye makini.
Sawa.
Hey, are you okay?
Madam anapiga simu.
Pokea na weka loudspeaker.
Yes madam. Kwema?
Huyo mwenzako umeshawasiliana naye au kuonana naye?
Unamaanisha Munira?
Ndiyo.
Toka siku tumetoka hapo hatujawasiliana. Vipi, kuna shida yoyote?
Simu zangu hapokei na sio kawaida yake. Nilihisi labda kuna kitu kinaendelea huko kwenye ofisi zenu.
Hapana. Hakuna maendeleo yoyote ya kesi kwa sababu hajapata ushahidi. Na kuhusu Munira, nadhani atakuwa busy au atakuwa amelala.
Anyway, jaribu kumpigia wewe kisha utanirudia.
Sawa madam.
Maki amenipa taarifa. Munira ametoka hapa nyumbani kwao. Huenda ndo maana hata simu za madam hapokei.
Lakini kama ametoroka, vipi kuhusu kesi?
Kuhusu kesi wa usijali. Polisi wanajua nini wanachokifanya. Wewe nenda kaendelea na majukumu yako.
Sawa bosi.
Bila shaka kila mtu ameelewa majukumu yake.
Ndio afande.
Sasa basi, ikifika saa 1 kamili jioni, hakikisheni ile nyumba ya Maina mnaenda kuizunguka. Mr. Abduli atakapowapa ishara tu, hakikisheni mnaianza misheni mara moja. Kwenye hizi kazi zetu, hakikisheni mnazingatia weledi, umakini na utimamu kazini. Sitegemei neno kufeli kwenye hii mission. Wazi? Wazi afande. Kama mko timamu, ondokeni mara moja mkaendelee na majukumu yenu. Wazi afande.
Sweet mom.
Yes darling. Ah, vipi? Mambo yanaendaje huko?
Ah, tayari wanajua Munira alipo, hivyo usijali, muda wowote atakuwa mikononi mwa polisi.
Afadhali, maana nijua juhudi zetu zitakuwa zimeenda bure.
Vipi, dogo yuko wapi?
Nahisi itakuwa yupo chumbani kwake.
Sawa, ngoja niongee naye mawili matatu kidogo.
Sawa.
Oh, no, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi. Mimi na we, mimi na we. Hey, tupendane.
Mnatakiwa muwe makini sana kwenye mabadilishano. Hakikisheni mnapokea pesa kwanza.
Usijali madam.
Si kazi tumeshaizoea kwa sababu ni kitambo kwenye game. Kwa sisi tunakuahidi kwamba hakuna chochote kitakachoharibika.
Vizuri.
Kama unavyojua wazee wa kwetu. Hao
Sisi tunaenda.
No, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi. Mimi na we, mimi na we. Hey, tupendane, tupendane, tusiachane. Mimi natamani